Alifariki tarehe fulani, siku fulani, alipata ajali. So amzungumzia huyo, sehemu ambako hujawahi kwenda, hujawahi kumtuma mtu yoyote, hakuna anaojua taarifa zako.
Mm. Mm. Lakini wanaangalia kama ni kifo kimehusishwa ushirikina.
Hata kama ni mtu alichukuliwa msukule, anarudishwa unavyoambiwa.
Ya lazima ushiriki, lakini kiwe kifo cha ushirikina, sio kile kifo mtu Mungu amepanga.
Ehe, kama mtu kafa katika hali ya kawaida anakwambia, lakini kama mtu kawekwa msukule, kuna mtu kamdhulumu nafsi yake, pale unapewa masharti yako, unaondoka ukienda kufanya yale masharti, ukirudi ukimuita yule udugu wako kwa ile sauti yako anayoijua, mtu anatoka mle ndani, ndugu wako unapewa mkononi.
Mm. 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 Eh, bwana, kumbe bibi naye ni kiboko.
Shinyanga huko ndani ndani, Shinyanga huko unafika huko mpakani karibia, yani ni huko ndani ndani, kwa sababu mimi hiyo story sasa siwezi kukuhadisia kwa sababu sina story nyingine ya kukuhadisia, lakini mimi mpaka huko hiyo sehemu mimi nilikuja nikapelekwa na ndugu, na baada ya yule kufariki alimwacha bibi mwingine ambaye alikuwa ni kama mdogo wake, na huyo bibi mpaka wa leo, kesho dahari, jua la zama, jua la toka asubuhi, huyo bibi yupo ambaye ni mdogo wake na yule
Mm. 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 Wanakufa wajukuu lakini bibi yupo. Wanakufa wajukuu lakini bibi bado anadai.
bado yupo.
Aise.
Kwa hiyo yule ndo alikompata, na yule alivyoenda kule kwenda kuuliza, kweli haya mambo yapo, mimi naona mauzauza kweli, mimi baba yangu katolewa kweli.
Mhm.
Alivyomuita baba yake akaambiwa nafsi yake iliisha. Yani kuna wale watu waliokuwa misukule alafu wakauliwa. Unajua kuna watu waliokuwa misukule alafu wakauliwa, pamoja na kuwa misukule, nafsi zao zimetenganishwa, haziwezi kurudi kwenye mwili tena, nafsi zao zinakuwa zipo tu duniani zinazunguka zunguka, miili ilisharibiwa.
Mm. Mm. Ah, wameuliwa kile msukule. Mm.
Akaambiwa hivyo. Kwa hiyo ndo akaenda pale akatengenezewa dawa, akatengenezewa ulinzi. Ndio maana hata kumtoa yule kafara ilikuwa ni ngumu.
Okay.
Basi alivyonihadisia kuhusiana na vile, nikamwambia haya, ishafika zamu yako hapo, huyo mama mkwe anatakiwa atolewe, maisha mengine yaendelee. Unafanya vipi mwanangu?
Mm.
Akaniambia ndo kama hivyo, akashakuja mpaka sasa hivi yupo kwenye mikono yetu. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu yeye aliandikwa ile kafara tarehe 20 na tarehe ile nini inakuwaga mwezi wa nne, mwezi wa nne sijui nini, mambo ya kupatwa kwa mbala mwezi, sijui kupatwa kwa jua, kuna kitu kinakuwaga kinatokea hapo, sijui mwezi wa nne, sijui inakuwaga mwezi wa ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kipindi ambacho aliandikiwa yeye kutoa kafara. Kweli leo kesho ule mzee akawa ameanguka, kwa sababu anapenda ule, na ninavyokuambia mzee sio mbibi wa kusema ni mbibi, ni mama tu mwenye miaka kama 60, 62 hapo katikati, kwa sababu naye anapenda heka zake za kwenda kufanya usafi, kaingilia hapa kaingilia pale, basi tukasikia kadondoka uani,
Mm. Mm. Mhm.
kadondoka uani. Basi tukaenda kumwangalia pale, mama, hali yako wajionaje? Binti yake akawa anamuuliza mama, kama kuna sehemu ulikoumia tukupeleke hospitali.
Mm.
Mama anasema hamna, mimi nitaniwasalimia, nitajichuachua, nitaendelea vizuri. Kumbe swala ndo lishaanza vile.
Mm. Mhm.
Mimi nikamwita mwanangu nikamwambia ndo yashaanza au bado?
Mm.
Akaniambia ndo humo humo tunaanzia hapo, kwamba alishii kuteleza chooni akaanguka.
Mm.
Umeona bwana, alipoteleza chooni, kila tukimwambia tu mama, tukupeleke hospitali, unajisikiaje, unajionaje na hali yako?
Mm.
Mama anasema yuko salama, anunuliwe dawa za kuchuliwa, hachuliwe, hana changamoto nyingine.
Mm.
Basi nasie haya, nunua dawa za maumivu baba, weka maji jikoni, nenda katafute nini ule unaitwa nini ule wa kuchulia, mnyonyo.
Mnyonyo.
Tena watu wa kijijini wanavyokuwa hawapiti dawa za hospitali, mnyonyo tena hivyo.
Mm.
Imepita siku ya kwanza, siku ya pili, yule mama sasa akaanza kumhadisia mwanae wa kike yule ambaye alikuwa wifi yangu mimi, ambaye toka mimi niko Mwanza nakaa naye anasoma chuo toka kapo kabinti kabisa kadogo ka miaka 22, 23.
Mm. Mm.
Anamwambia unajua, mie niliona mshale unanielekeza chooni. Nikamwambia nikamwambia sasa ile binti yake ndo anatuelezea kwamba jamani, mama ananihadisia mie sasa.
Mm.
Wifi, huwezi amini, mama alikuwa ananiambia kwamba aliona mshale unamuelekeza uani. Nikamwambia aliona mshale unamuelekeza uani?
Mm.
Akasema yeye mshale ule ambao unatengenezwa na maranda yale, maranda ya mbao.
Mm.
Unajua ule msusu, sijui unauelewa?
Huo mshale unatengenezwa na maranda ambao sijawahi kuuona.
No, ngoja nikueleze vizuri utamfahamu.
Mm. Mm.
Sijui kama huku ipo au kama ushii kukaa sehemu za vijijini.
Mm.
Umeona yale maranda ya mbao ambayo unajaza kwenye jiko ile, alafu unautia ukuni mmoja.
Mm.
Unaona yale maranda maranda ambayo mepesi mepesi tena na yale manene manene hapo kama maua tena na kama yale.
Mm. Mm.
So unajua kuna yale mengine hapo kama vumbi vumbi.
Mm. Yale ya vumbi ndio.
Ehe. Sasa yale si ndo wanaita modasti wenyewe.
Mhm.
Yale ambayo unayajaza kwenye jiko sasa.
Mm.
Kijijini kukiwa kuna shughuli, Wanachora, wanatengeneza mishale kupitia yale madude, au wanaandika chini welcome, sio wanaandika nini karibu, na wanatumia ule unga kuchora chini.
Mm. Ah.
Ushanielewa eh?
Mhm.
Lakini ule unga ni wanatiaga kwenye jiko, alafu wanatia na kuni moja, wanawasha moto.
Mm.
Jiko lenyewe wanalita sijui la modasti, sijui jiko la maranda, sijui.
Mm.
Hata mikoa yenye baridi sana, ukienda Iringa, baadhi ya nyumba Arusha, Mbeya, huko Njombe, unakuta kwenye sakafu watu wanachukua yale maranda wanasambaza ndani, wanakuwa wanakanyaga kwenye sakafu.
Mm. Mm.
Basi akasema kwamba aliona mshale unamtoa chumbani kwake unaelekeza. Sasa akawa anachukua yale maranda anaendelea kuyazoa, anatia kwenye kile kidude cha dastibini.
Mm. Mm.
Akifuta mshale huo anaona mwingine, kaona kama mitatu, mwingine umeingia uani. Kuingia uani tena, kwa sababu so uani alikoanguka mamkwe, so uani anakolala chumbani kwake yeye, ni uani kwa public toilet pale sebuleni.
Mm. Mm.
Alivyoenda kule, alivyokuja kuangalia sasa, yale maranda ndio kuteleza kuanguka.
Mm.
Nikamwambia mwanangu, ushasikia hiyo story ambayo anaelezea? Maanake kilichomkuta ashaanza kukijua kwamba unajua sio watu wote ni warahisi kulogeka eh? Kuna watu wengine roho zao ngumu, ninavyokwambia,
Mm. Hao ndo ulisema wana nguvu za asili.
wana nguvu za asili, roho zao hazijaning'inia, sio mwepesi umdhulumu nafsi yake. Maana yake kile kitu alichokiona kwamba aliona mshale anakikumbuka, lakini mtu mwingine sana kwa amefanywa zumbukweka anakuwa akumbuki kilichomtokea.
Mm. Mm.
Ushanielewa eh?
Mhm.
Lakini yule akawa anakumbuka. Nikamwambia mwanangu, hapo pazito, huyo mzee hapo pazito.
Mm.
Na ndio hivyo kashaanza kuongea kwamba aliona mshale, so muda litafika kwa ndugu, litafika kwa marafiki, wataanza kusema ah, nyumbani kwake nani Zahara kuna shida, mama mko tu mwenyewe kaenda juzi, kashaanza kuona mishale, mara kaanguka uani, picha litakuwa lishaharibika kabla jambo halijatimia.
Mm. Mm.
Na ndio hivyo watu wanatujua kwa misukosuko tuliokuwepo nayo, sio misiba kwetu haiishi tena, misiba ya ajabu ajabu ambayo hata ieleweki.
Tena ya kuongoza.
Kwa makini
Mhm.
namuhimiza mtoto sasa kwa makini, mambo asije akafika nje kabla jambo halijafanyaje, jambo halijatokea.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm. Unamjaza sumu sasa.
Na mjaza sumu sasa, tunaona asilete utoto, kwa sababu kama tu mambo yangu mimi alikuwa ananiharibia yeye, akija akiharibu hayo mambo yake ndio itakuwa vipi?
Mm.
Mambo yatakuwa ni mengi.
Mm. Mm.
Basi ule muda mimi kwenye ile nyumba nilishaona kisirani, japokuwa ile swala kilishalizika, lakini mimi sina tena amani ya kukaa pale, nishakuwa na fukuto kwenye moyo wangu, mimi kuendelea kukaa pale sitaki.
Mm.
Nikatafuta nyumba sehemu nyingine, basi niko zangu na Aziza, namwambia shoga, tukakae sehemu gani? Na ndio hivyo, asubiria uzazi, lazima nikae naye karibu, kwa sababu Aziza hana ndugu, yupo peke yake, nakwambia hana ndugu, hana mdogo, sijui kumuona mdogo, sijui kumuona shangazi pale, sijui kumuona mama mkwe mie, namuonaga yeye maisha yangu yote nilomfahamu mpaka namjulia pale, namuona yeye kama yeye.
Mm. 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 Mm.
Basi nikamwambia sasa, Aziza, inabidi sasa wewe na rafiki yako tena mwanze kutafuta nyumba sehemu nyingine, hapa tuame pashakuwa pana gundu. Sasa nyumba naiogopa, sasa nyumba inanifanya nasisimka.
Mm.
Unajua ukisha kaa sehemu moja matukio ya ovyo ovyo akikupata unakuwa tena hamani napo huna, panakuwa pana nuksi kisirani upataki.
Mm. Mm.
Na ndio palivyokuwa mimi pashanifanya najisikia vile sasa.
Mhm.
Basi nienda wiki ya kwanza, wiki ya pili, baada ya ile tukio mkono ushakandwa kando umekaa sawa.
Mm. Mm.
Basi mama mke akaanza kuumwa upande wote wa kulia, anaumwa mbavu tena, anaumwa mguu na ule mkono. Nikamwambia mama, ulikataa wewe tukupeleke hospitalini, unasema habari za kuchua na mnyenyo, twende, huwezi jua huko kuna mambo mengine yameharibika, una majeraha.
Mm. Mhm.
Unavyoendelea kukaa ndani wewe utakuja kwenda hospitalini sio tumekuchelewa. Hebu fanya hii matendo, wewe jiandae hapo, mie nakupitia. Mpaka muda huo tunavyoongea, mwanangu alikuwa kashapata nani ya kwenda kusoma Canada, alishapata yule wa kike sasa bwana yupo kwenye system hapo, na mimi ndo naona ndio kitu changu pekee ambacho ninacho nachokipenda kwenye roho yangu, na mpaka muda huo tunavyoongea hivyo, God ni yule mwanangu ambaye anapumua, ajigusi, afanye chochote, bado yupo hospitali.
Mm. Yule wa kike. Mm. Bado yupo tu.
Upo baba, bado yupo, hajafariki, hajafanya chochote, ana hema vile vile, hela zinaendelea kutoka, hamna kinachobadilika. Baba yupo anahema kama dudu.
Mm. Tayari.
Ushaelewa eh?
Mhm.
Mambo anavyoendelea kutindenganya eh?
Yaani ni mtu wa kuwekewa damu tu.
Yani anaikiwa damu baba, basi mie kila siku nishazoea, ni kama sehemu yangu, yani kama ambavyo natumia gari najua kwamba linataka mafuta, na ndio ambavyo nishapata sistimu mpya sasa hivi kwamba lazima mimi nitoe hela hospitalini aweke damu. Mpaka muda mwingine naambia mwekeni wiki nzima, mimi nikija nitalipa.
Mm. Na pesa haikuwa kikwazo kwako.
Haikuwa kikwazo, na kumbuka mimi ninavyoendelea kutoa kafara, mambo anazidi kunyokea. Kama ofisi nilizofungua South Africa ni zimepamba moto South Africa, watu wananiongelea mie. Na unajua kule ukifungua biashara watu wanakuwa na husuda na wewe. Kama ilikuwa kuna mtu mwingine anafahamika ile eneo, labda anafahamika na nini, ukishaanza kufahamika wewe, wale watu wa South Africa wengi wanakuwa sio wazuri kihivyo, unaelewa, sio wabaya na sio wazuri kihivyo. Kwa hiyo watu wanajiuliza yeye yupo vipi, yupo vipi? Kiasi kwamba mimi nikiingia pale nimevaa baibui langu, nimevaa nikapu na miwani, naingia naangalia mambo yangu, napanda ndege muda huo huo narudi kwetu Bongo.